I want the old guard of politicians to listen to this. Sio nyinyi ndo mtakuwa mnatupatia viongozi wa kutuongoza. No, that era is gone. That era is a sahau. Kalas. Sisi ndo tutakuwa tunawapatia the leaders we want. And by the way, tunawapatia because we want to sweep. We want to sweep the floor. You know why? Because it has been long. It has been long. Now, I'm hearing that Babu Owino is being threatened. Ati ni kama anakuwa threat akienda huko, ati ameorganiziwa watu wampige. Oh, my, let me tell you, don't anybody who is doing that, ati mwenye anaorganize Babu Owino ati apigwe or akuwe attacked. Ha, usijaribu bro, usijaribu. Sorry, sorry, because you will not be giving us leaders. We are the ones tunawapatia watu wenye wanakuja kuwa sweep. Ngojeni, tulieni hapo tu, we nyinyi tulieni hapo. Tunataka kuwapatia leaders wenye wanakuja kuwa sweep. They are coming to sweep that floor. And by the way, I'm going to remind you that the era of choosing or imposing leaders on us, kalas, is gone.
What's up, everybody? Oga the Top, Oga the Top is in the building, man. How are you, man? I know as a country we are not in a good place, but stay strong, hang in there, all right? Now, this for Babu Owino. So, I've seen a post Babu has put that he's had, amepatiwa intelligence that they are planning to attack him and to harm him kwa funeral ya Baba. All right? So, this is what I would say. Jeshi ya Baba, jeshi ya Baba. Automatically nyinyi wote saizi ni jeshi ya Babu. Hata mimi nilikuwa jeshi ya Baba, saizi mimi ni jeshi ya Babu. Okay? Having said that, all you have to do is protect the king at all costs. Whatever is happening, wale wase wamesurround Babu wote wakuwe sasa, wale wase sasa wako pale wamesema si tuna protect mzee because that's our only hope right now. And as a young man, before utumwe kuharm another young man, hata upatiwe hiyo thao mio thao mbili, kaa chini jiulize, so nikisha nipige huu morio, ni nani atakam kutusaidia maze? My young men, tukatae kutumiwa vibaya maze, because niko sure it is young men who will be sent to do such nonsense. So kama ni youth man, kama ni kijana, before kule thao mbili thao kumi ni nini, kaa tu chini jiulize, sasa nikienda so ni hamu msee. And not only Babu, every other young leader, whether it's Salasya, it is Ndindi Nyoro, it is Onyonka, whoever it is that they've sent you to go and harm, kaa tu chini jiulize, sasa nikishaumiza huu boy mazee, first familia yake, secondly nikishakula hii thao mbili, what next? So jite kama mkutano, alafu kama ma youth man, we protect youth men, youth for youth. Ama ni aje? In the meantime, I got a jam coming out tomorrow. Wacha kwanza leo tumalize the state funeral. So I think I'll release it tomorrow. I've done a fire jam for Baba, man. Paying my respects to the enigma, yeah, to the patriot, to the leader. Yes, that's what's up. So I'm going to see you guys tomorrow. But for now, let's protect Babu at all costs. And Babu, start being careful. Start moving venye Baba alikuwa na move. Unajua kuna rumors that Baba used to turn into Luangni. Ama hujaisikia hiyo story? Mnaenda hivi mnapata gari iko tu na Luangni. Amesha nini? Yes. So Babu saizi things are not normal. You might think it's normal, but Babu, they are scared. They know, they see. Kwani wako blind? They see. Wanaangalia, wanaangalia, wanasema we, huyu kijana ni nare. So the oldies wanapanga mambo yao. Na hata saa ingine pia unapata tena ni vijana tu wenzako wenye tena wako hapo sawa wanapanga tena mambo. So Babu, be very careful. But we got you. Jeshi ya Babu, jeshi ya Babu.
Babu Owino, Babu Owino, nimekuita mara ngapi ndugu? Kuna nyota juu yako. There's a star on your head. Yesu alipozaliwa, kuna nyota ilikuwa ina direct watu penye yuko, location yake. Na King Herod alijifanya kumpenda Yesu na akataka kujua penye Yesu alikuwa, lakini nia yake ilikuwa kummaliza. With the passing on of our king who deserved the crown but was never given, there is a star on your head. Nataka ujue all great men kutoka Luoland, hakuna mwenye aliona kiti ya king. Kiti ilikuwa waliona but hawakuikalia. They were never given the crown.
And now there is a very bright star yenye naenda kuanza kushine on your head. Be very careful na King Herod. Be careful who you greet. Be careful who you eat with, who you share a drink with, whose hand you shake and where you step. Kwa sababu with the fall of a king who was never crowned, there is a star on your head. Na usipochunga, you might be the next target. Chunga sana. Chunga sana. Chunga sana.
Yo ni aje, ni kama vitu zimeanza kureveal mapema. Do you remember my O theory, Odhis, Ogolla, Ong'ondo, Odinga? Nikauliza who is the next O. Hebu angalia hapa kitu Babu Owino ameandika. There are plans to attack me on or before the day of Baba's burial. I am aware of the culprits behind the scheme. It is my prayer that we give Baba the befitting send off that he deserves, devoid of unwarranted violence. Unacheki wase, hizi vitu mimi nawaambia mnafikiria ni jokes. Anyway, mi tu ni msoma theory. So please guys, pray for Babu Owino and people who will be around him because he has to attend that burial as Baba was his political father. Please make sure rende mnatokea nje. This is an announcement I am making to all magunzi na majenzi wenye mtakuwa huko. Make sure mna protect Babu Owino at all costs, and if a message has to be sent, let it be sent clear, because no one deserves to be hurt just because of the favoritism that is in chama. And probably this is inside job, not even the gava. Ndio kwa maana labda agenda kushtaki, but at the end of the day, make sure that you are protecting Babu Owino and nobody comes and brings violence his way or tries to attack him. Magunzie, magunzia kama K, msijaribu kuniangusha hata kidogo, because this is the future of the gubernatorial seat. Inaitwanga gubernatorial ama ni what? Governorship yenye atakuwa anachukua hapa Nairobi. So please protect him at all costs.
This is my message to Babu Owino, MP Embakasi. Babu Owino, ensure that as from today, today is 17th, eat food that you have cooked for yourself. And when you are with your enemies, don't eat food. We know with the event that happened yesterday during the public viewing of the Raila's body in Kasarani, those guys, they will scheme or they will hatch a scheme to ensure that they deal with you politically.